E bwana, kwenye albamu ya Amani Kifimbo kuna ngoma inaitwa Nipe Tano. So hii ngoma ndio ambayo unasikiliza for this round hapa kupitia Midundo Radio. Big time sana kwamba unasikiliza radio sasa hivi kwa sababu tu umeamua kuenjoy muziki mzuri na kila ambacho unakifanya pia kinakuwa ni good kwa sababu maisha na muziki au muziki na maisha. Mimi nasema Tanzania ni Hakiza Msena Midundo Radio. Wacha nikumbushe jambo kwamba sasa hivi hakuna kitu kizuri kama kufurahia maisha uliyokuwa nayo sasa hivi, wakati huwezi jua kesho kuna kitu gani bwana. Tanzania sasa hivi tumekuwa hapatabiriki. So anything ambacho unahisi au unakiwaza, so kwa muda wowote kinaweza kutokea kwa nyakati yoyote ile. Of course aliandika Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram akaambia inawezekana ikatokea chochote, lakini baadaye pia akaja akasema kila ambacho kifanyika jana kwa klabu ya Yanga, magoli 2 kwa dakika 1. So ndio hicho ambacho nasema hakiwezi kutabirika Tanzania kwenye event na festival. Acha nikukumbushe jambo pia, kuna namna ambavyo inaweza kufanyika jambo for this week. Kumbuka ni wiki ya Ingoma Music Festival pale Action Music, Alhamis panapo majaliwa au vipi, Kalola Kinasha atakuwepo humu, tutapiga naye story miongoni mwa performer ambao wataperform kwenye tukio hilo. Of course itakuwa ni Jumamosi, yeah, tarehe 26. Lakini Makeke bwana kwenye Dom City Fashion ni miongoni mwa perform ambao ataperform pia kwenye tamasha kubwa la fashion ambao lipo chini ya Chuo Kikuu cha Dodoma au vipi, University of Dodoma, lakini pia inaitwa Dom City Fashion. Makeke ataperform hapo, na Makeke ni miongoni mwa watu wakubwa sana ambao wanafanya fashion kwa Tanzania. Of course anatoka mpaka international. Big time sana kwa Makeke, atakuwepo hapo. Lakini pia wacha nikujuze jambo pia kwamba sasa hivi Moni wa Central Zone amesaini mkataba mpya ambao ilikuwa leo tarehe 21, so kasaini mkataba na kampuni ya Rooftop ambayo ipo chini ya John Tojo. So jamaa sasa hivi anakuwa msanii halali kabisa wa Rooftop. Zamani alikuwa kama friend of family wa Rooftop. For this amount yuko ni msanii kamili wa Rooftop kwa sababu tayari ameshalamba deal nono pale Rooftop, so ina maana yeye atakuwa ni msanii wa Rooftop. Ni taarifa ambazo nakujuza tu kupitia kila ambacho kinafanyika kwenye mpande mzima wa burudani. By the way ni kwamba ndugu yetu bwana ambaye ni mkufunzi na ni msanii wa muziki wa asili au vipi, namaanisha ndugu yetu Jhikoman ana tour yake ambayo inaenda kufanyika upande wa nyanda za juu kusini, ambayo anaita Lake Nyasa Adventure. Of course vibe la mkoa, yeye anajiita hivyo one night, na atakuwepo na bendi na of course ni Jhikoman pamoja na African Band, Afrika Kabisa Band ambayo itakuwepo huko mikoa ya nyanda za juu kusini kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 27. Big time sana kwa ndugu yetu Jhikoman kwenda huko au vipi? Nimekwambia kwamba huyu Jhikoman bwana, kwa watu ambao mko nyanda za juu kusini huko, atakuwepo pale Landmark Hotel, atafanya show hapo pia. So kama ulikuwa ufahamu hivi, wacha tukumbushe pia kwamba bwana huyu mtu yupo huko au vipi bana, eh? Asa kuna kitu ambacho inabidi nikwambie pia au vipi bana. Leo ta review album ambayo imefanyika na Upendo Manase muda si mrefu au vipi bana. Asa I told you kwamba sasa hivi umeenda pale YouTube unatumia Upendo Manase ukacheki zile baadhi ya video na ngoma ambazo yeye amekuwa akizifanya, lakini pia nenda by the way kwenye ukurasa wetu wa Instagram tuna midundo_online. So check na mimi kupitia ukurasa wangu personal ndio Seba Tanzania. So nitakuwa live hapo, utauliza swali lako ambao unahisi unaweza kulifahamu kutokea kwa Upendo Manase. So ni miongoni mwa msichana ambaye anafanya mziki wa Afrofused na yawezekana pia kuna vitu vingi ambavyo tuzungumza. Wakati napiga story hapo, kuna ndugu yangu mmoja anakuambia hii mziki huo ni mgumu. Of course alikuwa ni Ismail. Sasa sio mbaya pia. Yeye atatuambia bwana, huu mziki mgumu au sio mgumu. Wacha nikupeleke sehemu moja hivi ambapo hawa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye huo mziki. Lakini producer Maround yupo pia anaweza kufanya vizuri vizuri vibaya mno. Hii hapa ngoma. Okay. Ingoma bana inaitwa Mwanangu, inapatikana kwenye album ya Wake Up ya kwake Upendo Manase. Nilikwambia kwamba tapiga sana Upendo ta review album yake the way ambavyo alikuwa amefanya, big time sana kwake. Ufundi mzuri sana na the way mpangilio ulivyo wa sauti imekuwa big time sana kwa sababu maybe ni mara chache kuona wasanii wengi sana wakifanya vizuri kwa ajili ya kuimba. Mama, mambo?
Poa sana, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Maisha?
Mungu anasaidia.
Hongera kwanza mwanangu, track moja miongoni mwa track ambazo zinapatikana kwenye albamu yako eh.
Asante sana. Yeah.
Hivi ni track ya ngapi?
Hii ni track ya 4.
Track ya 4.
Yeah.
Ngoma ya 4 kwenye album ya ngoma ngapi?
8.
Ngoma 8 za Upendo Manase, of course.
Yes.
Album inaitwa Wake Up. Why Wake Up?
Content ya Wake Up inaongelea zaidi jinsi ambavyo tunapaswa kuwa majasiri, kutokata tamaa, kujishughulisha pia, kuacha kulaumu zaidi badala yake kufanya kazi.
Oh yeah. Okay.
Ndio maana nikaita Wake Up. Wake Up kwa Kiswahili ni kuamka. Kwa hiyo kuamka kwenye fikra, kuamka kwenye kutafuta pesa, kuamka kwenye kuwaza mawazo positive. Yes.
Noma sana wanangu. Wake up ni kuamka. Hasa kama ulikuwa ufahamu, tunakujuza jambo ambalo ni rahisi sana. Wake up ni kuamka au vibana? Of course, inabidi uamke. So ufanye vitu vingi sana. Wasanii wengi ambao sasa hivi ni wakubwa, wengi hawana album. Ukiona msanii ambaye anafanya Afrofusion anafanya album, ya kuna jambo hapa. Changamoto ambazo umekuwa nazo mpaka umefikia swala la album ni zipi hizo?
Nyingi sana, lakini kubwa ni kupata material mazuri, kwa sababu Afrofusion ni mziki ambao hauongopi. Ni lazima uwe hai ili uweze kuishi muda mrefu.
Oh yeah.
Ama kwa maana ya muziki kuishi muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo kutafuta material mazuri, kutafuta content nzuri kwa ajili ya kutengeneza. Lakini changamoto nyingine ni swala la uchumi, kwa maana ya namna ya kutengeneza album, it's very super expensive.
Oh yeah. Okay.
Na ukitaka kupata kitu kizuri ni lazima ugharamie.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo.
E bwana, jinsi ya kupata album, jinsi ya kutengeneza album, of course, kupata material imekuwa challenge kwake Upendo Manase. Of course, sio mbaya pia. Japokuwa tayari ndo tumefanya sasa.
Kabisa.
Au vipi? Kuna mtu nyuma au ndo tunapambana?
Of course tunapambana. Kuna support za, kwa sababu nje ya kufanya music, nafanya pia kazi na ndugu zangu, marafiki zangu, kaka zangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna ile support ya moja kwa moja, kwa maana ya mtu kwa mtu, mtu kukusupport.
Okay.
Lakini nguvu kubwa inakuwa ni nguvu ya kwako mwenyewe, kujitahidi, kujisukuma. Lakini of course kwa nyuma kuna watu wanaokusupport kikawaida, si kwa official.
Okay.
Yeah.
Big time sana. Bwana, unaweza kaingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook na niko live for this around. Ukatoa comment yako kwa chochote ambacho unahisi unataka kufahamu kutokea kwa Upendo Manase, mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Afrofused. Pia unaweza kaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram. So nahisi uko live for this around, sio kupitia Upendo Manase 01. So mcheki hapo pia uweze kuuliza chochote ambacho unakuwa nacho. Hivi tumelaunch au bado?
Yeah, of course tume launch mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021, na ndo it's my first album.
Ah, yeah, kweli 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 bwana.
Kwa hiyo tulifanya album launch pale The Slow Leopard mwaka huu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo tumeanza, kutokana na mambo ya corona nini, sasa hivi ndo tumeanza, yeah, kufanya exactly, yes.
Kuiuza. Kufanya media tour nini na kuiuza. Kuna uhusiano wote kati ya Upendo na Marafiki Festival?
Yes, kuna uhusiano.
Ah, okay.
Marafiki Music Festival ni festival ambayo ndani yake kuna Upendo Manase kwa maana ya performer as a musician, lakini pia nafanya kazi na Sedeva kwa maana ya NGO ambayo ndio waanzilishi ama waasisi wa Marafiki Music Festival.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Ngoma sana hiyo jameni. So kama ulikuwa ufahamu, nimeona kuna tag nyingi sana za Marafiki Music Festival, nikaona sio kesi. Tupate jambo hapa hapa.
Yeah.
Track ya pili tuna review bana. Inaitwa Simba. Hivi kwa nini Simba? Hii Simba Sport Club au Simba ipi?
Kwanza it's my no.
Ah, tukajua ya Manara.
Sitaki ugomvi na watu wa Simba. Simba it's my favorite song kwa sababu ni wimbo ambao unaelezea asili yangu mimi. Mimi ni Muhehe. Kwa hiyo yeah, ni mara chache sana.
Ah, Mhehe. Hivi oe, hivi Wahehe watu wa Iringa eh?
Yeah, Iringa moja
Iringa hiyo.
Ah, ndo mbwa.
hiyo. Ah, we hatu
Wazee wa
Okay. Wazee wa kitoweo.
sisi hatuli mbwa wala hatu nini.
Eh.
Of course mbwa anategemea, lakini kwa hiyo
Shatuisha sana mbwa pale Ilula pale. Umesafiri mtu
so Simba ni wimbo ambao unaelezea asili yangu, lakini pia ni wimbo wa ushujaa. Nilikwambia content ya Wake Up kwa maana ya album inaelezea hakuna, hayo mambo ni ya kizamani sana.
Oh yeah. Ah, mnajinyonga sana nyie ujue. Ah. Ah, okay.
wana staili yao wenyewe wanaita kale ka staili ketu kale, sisi Wahehe.
Okay. Uh-huh.
Ya, kwao ni wimbo ambao unaelezea ushujaa na namna ya kushikamana, namna ya kufanya vitu kwa pamoja, namna ya Umoja unavyoweza kuwa na nguvu ya kubadilisha system zote.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo Simba ni wimbo ambao unaelezea, nimetumia kama lugha ya picha kumwelezea Simba, lakini Simba alisimama kama vitu ambavyo tunaviface na namna ambavyo tunatakiwa kupambana navyo moja kwa moja. Njia moja wapo wanasema Waswahili kwamba ukitaka kufika haraka uende peke yako, lakini ukitaka kufika mbali zaidi lazima uende na wenzako.
mbali zaidi, yeah,
Kwa hiyo ni wimbo ambao unaelezea namna ambavyo tunatakiwa kushikamana, kufanya vitu kwa pamoja ili kuweza kufikia malengo marefu au malengo mapana.
Oh yeah.
Yes.
Bwana noma sana, naitwa Pendo Manase. Track ndio hii hapa, track ambayo tuna press play for this morning kutoka kwenye albamu yake ambayo inaitwa Wake Up. Au vibana. Of course, hivi ni track namba ngapi kwenye album pale?
Hiyo ni track namba 3.
Track namba 3 au track namba 3.
Yes.
So isikilize alafu then comment yako inakuwa ni muhimu sana.
Yes.
So maplomo big time sana mzee wangu. Nakuona pale Facebook the way ambavyo una enjoy kuangalia show. Mimi ni Tanzania, inaitwa Midundo Radio, inaitwa Haki za Msanii. Tuna review album ya Pendo ambayo imetoka, lakini anafanya mziki wa Afrofused. Hii hapa.
Veya tubite kumugunda kuneka lulenga lwa kondeni yanayotiririka, tukajinywesha roho kuburudika, tule vingamba tule viholo vinono, tupate nguvu za kupambana na simba. Tule vingamba tule viholo vinono, tupate nguvu za kupambana na simba mla watu. Vea tubite kunegululenga lwa kunywa aga.
Asante sana kaka Riche Sau, asante kaka Duto, thank you so much for your support. Asante mdogo wangu, kakaangu Charles kwa kuangalia.
Oh.
Niko live Midundo Radio online hapa Mbezi. Nashukuru sana kwa support yenu. Wahehe oye!
Haki za Msanii Exclusive. Sasa hii ni Haki za Msanii.
Yes, 6000 East Africa, yeah man. Nasikiliza Midundo Radio.
Tule tushibe tushike silaha, tuwe tayari kuingia porini. Tule tushibe tushike silaha, tuwe tayari kuingia porini.
Oh, tuwe tayari kuingia porini. E bwana, hivi hapa zimetumika lugha ngapi? Naona kuna lugha tofauti tofauti eh? Ni Kihehe pekee au kuna lugha nyingine?
Yeah. Yeah, ni Kihehe na Kiswahili. Nimeimba Kihehe na Kiswahili, yes.
Ah, Kihehe na Kiswahili. Oh yeah.
Yeah.
Simba huyo.
Yeah.
Bonge moja la ngoma, so big time sana kwako.
Asante sana.
Producer ni mmoja au ni producer tofauti tofauti?
Hii kazi imefanyika na producers wawili, kwa maana ya music composition yote imefanywa na kakaangu producer au sound engineer anaitwa Shabani Rashid Mugado,
Oh yeah. Okay.
ikiwa Denmark. Yanaishi Denmark, yes.
Ah.
Kwa hiyo hii ni muunganiko wa Denmark, yes, na Tanzania.
Kumbe imetoka Denmark eh?
Alafu mastering kwa maana ya music mixing zote imefanyika na producer wangu kakaangu anaitwa Abu Masika, lakini pia yeye kitu kingine ni kwamba ni my bass guitarist.
Ah. Okay.
Kwa hiyo imefanyika hapo.
Ah.
Kwa hiyo finishing tena ikarudi tena kufanyika Denmark, ndio ikawa tayari. Kwa hiyo ni maproducer wawili.
Bwana, mzigo unaosikiliza sasa hivi umetoka Denmark.
Yeah.
Si ndio? Okay. Mzigo kutoka Denmark bwana, tuna enjoy now for this time around. So kama ulikuwa ufahamu, wacha tukujuze kwamba kitu cha Denmark ndio kimeingia saa hii hapa. Big time sana kwa ndugu yetu ambaye anaitwa nani umesema?
Shabani Mugado na Abu Masika.
Shabani Mugado bwana, popote ambapo ulipo, kongole sana kwako.
Shout out.
Au vipi? Ngoma imekuwa kali sana.
Yeah. Yeah.
Nataka nipate baada ya kuyatafuta yale maisha ambayo yapo kama Simba hivi, si ndio tukapata maisha yenyewe au?
Kabisa.
Kwa maisha yenyewe ikawaje sasa?
Maisha sasa, hii issue ya maisha hii, unajua kwenye kutafuta watu wanaweza kuvuka mipaka.
Oh yeah.
Unaweza kushangaa zamani watu walikuwa wako huru sana, watu walikuwa wafikirii zaidi kuhusu mimi, wanafikiria kuhusu sisi. Kwa hiyo ile ilipelekea watu kuishi kwa ujamaa.
Oh yeah.
I mean, lakini na kujitegemea.
Na kujitegemea.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, watu tunafikiria zaidi kuhusu mimi kuliko sisi, lakini pia maisha yamebadilika, vitu vingi vimebadilika, watu wanaweza kwenda any extent kufanya kitu chochote, umeona, bila kujali kwamba itamuumiza nani, itafanya nini.
Mwalimu huyo. Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa maisha ni wimbo ambao unajaribu kuelezea maisha ya zamani yalivyokuwa na watu walivyokuwa wanaishi na sasa hivi ambavyo maisha yamebadilika.
Okay.
Kwa hiyo kuna umuhimu kidogo wa kugeuka na kuangalia, tuweke utu zaidi kuliko vitu.
Track namba ngapi?
Hiyo ni track namba 5.
Baada ya kutoka kwenye Simba tunaingia kwenye maisha sasa. Maisha na muziki au muziki na maisha. Anaitwa Upendo Manase, track namba 5 kutoka kwenye albamu yake ya Wake Up yenye ngoma 8.
Yeah.
Asitoju kwamba inawezekana kama hujui, inabidi tuijuze pia. Lakini hii album inapatikana YouTube pia kwenye akaunti ya Pendo, si ndio?
Yes, lakini pia inapatikana SoundCloud, mtu anaweza kwenda kusikiliza, lakini pia ninazo mkononi kwa mtu ambaye pia anahitaji kununua CD, kununua flash, anaweza kunipata.
Okay.
Lakini soon itapatikana kwenye digital platforms zote.
Zote, si ndio?
Yes, yeah.
Bwana sasa hivi iko mkononi kwa Pendo, lakini iko pia SoundCloud. Unaweza kusikiliza pia na kuiangalia kupitia YouTube. So kama ulikuwa ufahamu hilo, mimi nakujuza tu machache ambayo yanapatikana huko.
Yes.
Hivi ni album ambayo ina zote na video eh?
No, bado video hatujafanya, lakini tuko njiani kutengeneza videos.
Oh yeah.
Yes.
Dondoka pale YouTube chap, nenda pale SoundCloud chap, track nambari 5 kutoka kwenye album ya Wake Up ya kwake Upendo Manase. Minnesota Tanzania, inaitwa Haki za Msanii. Tuna review album, lakini pia wanafanya mziki wa Afrofused. So najua kuna vitu vingi unaifanya. Maisha haya hapa, sijui maisha ni yapi sasa, sijui ambayo yanazungumzwa. Ukiona magumu achana nayo, fanya shughuli zingine.
Fanya shughuli nyingine. Yeah.